Kwanza naomba nieleweke vizuri hapa. Naomba nieleweke vizuri hapa. Moja, bima ni nini? Bima, tuelewe, bima sio mfuko wa kusaidia wasiojiweza. Sisieleweke hivyo eh? Bima ni mfumo wa kuchangiana sisi wote pamoja ili akiumwa mmoja wetu tuweze kumtibu. Mnanielewa? Tuko pamoja eh? Bima tunachangiana sisi tulioko hapa 100, mmoja wetu akiumwa tunaenda kutibiwa. Tuko pamoja? Sasa hawa wenzetu, kwanza hawa wenzetu, hebu aha. Hawa wenzetu watoto, ile toto ya afya kadi sasa wamechanga bilioni 5. Bilioni 5 wakatumia bilioni 40. Wakatumia bilioni, maana yake serikali imetafuta kwa sosi zingine bilioni 35 ya kuweza kufidia waliochangia bilioni. Maana yake wamekula kwenye hela wenzenu. Kuna watu watumishi wa umma ambao wamechangia wakiumwa watibiwe. Maana yake wao wamechangia bilioni 5, wanatumia bilioni 40, ina maana umeenda kuchukua kwa wengine ambao wamechangia hela yao sehemu. Siku wataumwa watakuja kukuta hela yao haipo. Tuko pamoja? Lakini hawa watoto ni wangapi? Hii nchi watoto chini ya miaka 18 ni 30,000, milioni 31. Inakata takriban milioni 31 watoto chini ya miaka 18. Walio chini ya miaka 18 waliojiunga bima hiyo ya toto inayopigiwa kelele ni 210,000, 210,000. Sawa? Tuna watoto milioni 30 laki saba, si ndio eh? Na laki saba na pointi wako nje ya mfumo. Mbona hawasemi kwamba serikali imewalipia wote hawa na wana afya zao na wanaendelea vizuri na wanaendelea, na hata hawa 210,000 bado wana alternative ya kupata. Manake tunaposema tumetumia bilioni 600, tumetumia bilioni 632 kwenye exemption, ni including watoto hawa milioni 30 chini ya miaka 18. Including hawa 210,000 sasa wataanza na wao kwa sababu wachache sasa wanaanza kutoka kwenye ule mfumo, including nao wanatibiwa. Kwa sababu tuna mfumo kwenye nchi hii. Moja, mtoto chini ya miaka 5 tuna mfumo namna anavyopata huduma. Lakini mtu asiyejiweza tuna mfumo kwamba wewe, kila mmoja yuko kwenye mtaa wake, kila mmoja yuko kwenye kata yake. Ukienda hospitalini, familia isiyojiweza, mtendaji wa kata anawaandikia barua. Ndio maana kila hospitali kwenye nchi hii ina watu wa ustawi wa jamii. Wakifika kwa watu wa ustawi wa jamii wanakabidhi barua yao, wanatibiwa bure. Tuko pamoja jamani? Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo point kwanza ieleweke. Hii nchi ina watoto chini ya miaka 18 milioni 31. Walioko kwenye toto afya kadi ni 210,000. Milioni 30 hawako na 700,000 hawako kwenye toto afya, na serikali yetu imeendelea kuwahudumia vizuri na hamna kelele na wanaenda vizuri. Kuna hao 210,000, kuna hao 210,000 haijafutwa toto afya kadi, imetengenezwa mfumo wa kulipiana ambao utakuwa sustainable. Hapa tunazungumzia sustainability, hapa tunazungumzia uendelevu wa mfuko wao. Watoto wanachangia milioni 5, alafu bilioni 5, alafu huduma yao ni bilioni 40. Ukiwaambia bilioni 5 yenu imeisha, watakuelewa? Sijui kama unanielewa. Inabidi utafute sourcing. Tukaja na huo mfumo ambao itafanya watu wote wafanye nini? Wachangiane. Kuna ubaya gani kusema kwamba watoto sasa hivi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga shule. Alianza sasa hivi zimejengwa madarasa karibia sasa yanafika madarasa 30,000. Sasa hivi turn off ya kupeleka watoto shule ni kubwa sana. Ni mindset tu. Watu hawataki kubadilisha mindset, wanataka pa kujificha. Watoto wengi sasa hivi wako shuleni, wasajiliwe kule. Wale wengine ambao hawako shuleni, kuna ubaya gani wewe kumkatia mtoto wako bima na ukajikatia na wewe? Kwa nini ung'ang'anie kumkatia mtoto wewe ubaki hauko kwenye bima?
Unaficha siri gani nyuma ya pazia? Maana yake huna tabia ya kukata bima, unataka tu kukata bima wakati kuna mgonjwa, si ndio? Lakini mfumo ambao umekuja ni mzuri kwa sababu ilikuwa Toto Afya Card, ilikuwa ukikatiwa unakaa siku 90 ndio uanze kutumia huduma. Ukimkatia kwa ule mfumo wa shuleni anaanza kupata huduma pale pale. Ukimkatia ile ya kuja na mzazi anaanza kupata huduma pale pale. Si tulikuwa tunalalamika kwani tunakaa siku 90, si ndio? Si ndio eh? Leo unaambiwa katika hao 2010 na tutawapa data, waliokata Toto Afya Kadi 90% ni wale wagonjwa. Sisi Watanzania tuna tabia ya kukata, tunakata bima ya gari kabla haijaisha. Yaani tunakata bima ya gari si chuma. Tunakata bima ya gari, tunakata bima ya gari wakati gari hata haijapata shida. Tunakata bima ya nyumba, nyumba yenyewe haijapata shida. Lakini tunashindwa kukata bima ya mwili wetu. Hiyo nayo si tatizo ndugu zangu? Ukiambiwa kata bima ya mtu unangojea akiumwa ili unaenda kutafuta pa kujifichia usilipe, si ndio? Sasa sisi kuna mfumo mwingine, tusijifichie bima kwa sababu ni mfuko wa watu. Kama una uwezo wa kulipa, njoo, kwa sababu serikali imeweka mfumo wa kutokulipa. Pesa za wasioweza kulipa haziko bima. Pesa wasioweza kulipa ziko kwenye serikali. Rais wetu ametengeneza mfumo wa kuwalipia hao, na ndio maana tumetumia bilioni 632 kuwalipia wasiojiweza. Kama ni hauwezi, kuna mfumo ndani ya serikali, lakini sio kule bima. Naeleweka vizuri? Na hawa milioni 30 na laki saba wasiojiweza ndani yao wamelipiwa kwa huo mfumo wa kiserikali ambao huko tuna maafisa nini? Maafisa ustawi wa jamii wako on site kuangojea wasioweza kulipa, wako on site. Ndio maana hawa 30,000 na laki saba wametumia mfumo huu. Hawa 210,000 na wao kama kuna shida mahali huko mfumo, ila kule bima ni hela za watumishi wa umma, ni hela za watu walizoziweka kule, wakiumwa watibiwe, wametoa hela yao. Sasa si huko tusiende kuwadai wawasaidie wasiojiweza. Huku serikalini huko utaratibu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kila mwaka wanatenga hela kwa ajili ya kusaidia. Kwa mfano ukiangalia hao watoto waliosaidiwa ambao wanatibiwa sickle cell, ametoa sasa bilioni 5 kwa ajili ya kuwatibu hao watoto bure kwa miezi miwili tu. Ameshatoa bilioni 5 ili watibiwe bure kwa sababu wazazi hawawezi kulipa milioni 37. Gharama ya kumsaidia huyo mtoto mwenye sickle cell ni milioni 37. Rais wetu amesema hawawezi kulipa wengi, akatoa bilioni 5 ndani ya miezi mitatu hii, watoto wanatibiwa sasa hivi wenye tatizo hilo bure, amelipa. Mheshimiwa Rais ametengeneza huo utaratibu. Sasa tukienda kule bima ya afya kudai kujifichia, hatutafanikiwa, haitakaa vizuri kwa sababu tutaharibu mfuko, na mfuko hauko kwa ajili hiyo. Pesa za kusaidia hao ambao wanafikiri hawana uwezo ziko upande huu, na kila hospitali ya mkoa ina maelekezo, hospitali ya taifa ina maelekezo. Tunajua kuna baadhi ya watendaji wetu wakati mwingine wanawasumbua wananchi wanapotaka kufuata huo mfumo ambao ukiwauliza kwa nini mnasumbua, wanasema wengine wanaonekana kama wana uwezo, tulikuwa tunawatingisha kidogo, lakini kwa kweli tunawaambia waheshimu huo mfumo ambao serikali umeuweka. Naeleweka vizuri wapendwa? Mmenielewa kwenye hilo la Toto Afya Card? Mmenielewa eh? Kwamba kama unachangia leo kila mtoto, kila shilingi 100 anayechangia mtoto, anachangia shilingi 100, anatumia shilingi 677. Anatoa shilingi 100, anatumia 677. Je, huyu jamaa huyu wa bima leo hapa amechangiwa bilioni 5, alafu kila 100 inatumika 677, alafu zikaisha, si tutambana hela imeenda wapi? Sijui kama mnanielewa vizuri sasa hii. Kwa hiyo kama ni swala mzazi hawezi, kama mzazi hawezi kulipia, kuna mfumo wa kumsaidia. Kuna policy kwa under 5 na wamekuwa wakifaidi wa Tanzania. Leo watu wako, nenda India leo, katika ile 3%, nilikuwa nauliza jana Watanzania wangapi wako pale India wametandazwa kitandani kwenye ile 3%, wamepelekwa na hela ya serikali. Mtu mmoja akaniambia, naishukuru sana huyu rais, nimeona kwa macho yangu Mtanzania masikini akisaini milioni 77 pale India ili ije ilipwe serikalini kwamba ametumia na serikali inalipa. Na serikali inalipa. Leo unakuja kupiga kelele za Toto Afya Kadi za nini? Wakati kuna mfumo.
Benki ni benki, benki sio sehemu ya kutoa huruma, si ndio? Kule bima tunachangiana. Leo utaenda kula hela za watumishi wa umma. Ukila hela za watumishi wa umma tutawaeleza nini tuzikiisha? Naeleweka vizuri? Mnakubali huo ukweli? Tunakubaliana huo ukweli eh? Sasa tusije tukagombana kwa watoto 210,000 wakati Dr. Samia huyu amewaweka salama milioni 30 na laki 7 na wanaendelea vizuri. Na hawa hata 210,000 bado wana dirisha la kusaidiwa, wamebadilishiwa tu mfumo, lakini bado 50,400 bado imebaki pale. Kwa hiyo mtu asiwadanganye imeongezeka. Lakini unapoingia mzazi na watu wengine si lazima iongezeke, ujumlishe na mtoto hapo, si ndio? Na ya kwako. Kwa nini tusitumie hiyo nafasi? Kama mtoto unataka umuingize mtoto, si siku hiyo hiyo na wewe uingie, kuna shida gani? Kwa nini unataka kukwepa usiingie wewe kwenye bima, mtoto ndiye aingie peke yake kwenye familia, wenyewe familia nyingine mkimbie? Nyie hamuugui nyie? Sawa, tumeelewana vizuri eh? Haya.